Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen, tukiwa naye gavana wa Kisii Simba Arati. Gavana, hili suala la huyu mtazamaji kwamba je, una wasiwasi kwamba mtu anaweza kukudhuru unapoamka asubuhi, unapotoka nyumbani, je, huwa una wasiwasi wowote na kuna mambo yoyote katika ile schedule yako ambayo umebadilisha kutokana na hivi visa ambavyo vimetokea?
Wacha niseme hivi, mimi nikitoka kwangu naomba asubuhi, Mungu anilinde nirudi salama. Chochote chaweza kufanyika kule nje, kwa sababu maadui nilio na wao, unajua kunasema kwamba maasidi hawana sababu. Wengi hawana sababu ya kunichukia. Wengine wanaona kwamba huyu mtu ametokea wapi, ni kijana mdogo ambaye hafai kuwa kiongozi. Mimi sina wasiwasi wowote ndani yangu. Wasiwasi nitaweza kuwa nao ni kwamba sijafanyia wananchi lile ambalo walilonipa mimi. Niko na imani kwamba niko na miaka mingi mbele yangu. Kwa hivyo lazima nilifanye ambalo ni haki.
Naam.
Lakini eti nimetoka nimeogopa, siwezi ogopa. Kwa sababu pia duniani unazaliwa mara moja, ukifa na kufa mara moja, na shughuli duniani inaendelea. Lakini kwa hili nimesikia mikakati pia, kuna habari ambazo niko nazo nyingi, ile ya kutaka kwamba tutoe Simba ofisini, kama haizi toka tutaweza wekea yeye sumu, kama sivyo risasi, kama sivyo ajali. Haya yote mimi nikitoka nayaombea. Na mimi nataka niseme hivi, Mashirima, sina adui ambaye ataweza kuwa na sababu. Hata wale ambao wanaitwa critics wangu, mimi nawapenda kwa sababu kuna yale mambo ambayo mimi nachukua ambayo ni mazuri, wanaongea ukweli na narekebisha. Lakini masuala ambayo ile ya chuki, mimi I don't, hata ile swala la kurudishiana sina hiyo wakati, kwa sababu kazi niko nayo ni nyingi.
Na kuna hili jambo ambalo ulilitaja hivi majuzi, nadhani ulikuwa kanisani, ukasema kwamba tangu uwe gavana umetulia, lakini usimuone simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Je, hii ni threat unayotoa?
Mashirima, sitaki kusema kwamba ni threat ambayo nilikuwa natoa. Ni ukweli. Ukifungia paka hapa ndani, umkimbize, umpige mkia, amenyamaza. Ukimfikisha kwa kona, paka ambaye ni mnyama ambaye utaweza piga uue mara moja. Lakini ukiwa kwamba umemzungusha nyumba mzima na hakuna mahali pa kutokea, na mimi naamini hivyo kwamba hii mzunguko nimepigwa bila sababu, lazima yule paka atajitetea kivyovyote vile. Lazima ajitetee ndiposa aokoe maisha yake. Leo hii tungekuwa tunaongea masuala mengine kama lile risasi lingenipata mimi. Tunashukuru Mungu kwamba lilipata yule kijana na halikumuua, lakini aliumia. Huyu kijana alikuwa na damu, hiyo risasi iliyopata yeye. Watu walivunjika miguu. Tunasema kwamba Mungu awasaidie wapone haraka. Lakini nataka nikuhakikishie Mashirima, ni ndio nimesema mapema, siendi kukubalia fujo yoyote, mtu yoyote awe na bunduki awe na mshale kuvunja mkutano yoyote yangu ama mkutano yoyote ambao mimi nahudhuria. Kama mtu anataka fujo, atengeneze mkutano yake, apige watu kule. Sio askari, sio mwananchi wa kawaida. Wananchi nitauliza kwamba lazima, kwa sababu kama serikali imekataa kulinda maisha ya wananchi, tutaamua sisi kujilinda, kwa sababu hiyo ndio sheria.
Hivi unasema basi utachukua hatua mikononi mwako?
Hatusemi kwamba tuchukue hatua mkononi, kwa sababu kama sasa, wacha nikuulize Mashirima, wiki moja imepita, hakuna hatua ambayo imechukuliwa na askari na vyombo vya uchunguzi kwa wale ambao waliumia na wale ambao walifanya ovu hii. Watu wanatembea wako kama nchi iko sawa. Kuna mama alikuja kuchukua basari ya shilingi 3,000, lakini saizi Mashirima, deni ambaye ako nayo hospitalini ni shilingi 50,000 kwa sababu amewekewa chuma kwa mguu.
Kuna mtoto mmoja alifaint kwa sababu ya tear gas ambao walirusha pale. Ni nini tena tutaweza fanya? Tutawezaje lia watu? Kuna kijana mmoja ameuawa na polisi wanajua nani ameua yeye, under instruction za nani. Tumezika yeye, kijana ambaye hakuwa hata na nyumba. Baada ya yeye kufa ndio tulienda kujengea nyumba. Kijana mwingine ameuawa hapa town. Uzuri kwamba askari walikamata yule ambaye alihusika kwa mbali tu katika mauaji hayo. Na huyu ambaye yuko jela ni mtu ambaye alikuwa na Mheshimiwa Osoro. Anapigwa picha wakati mauaji yamefanyika, wanatembea na yeye hapa, wanajisifu, na polisi wanajua haya yote. Polisi Kisii, polisi ukikamata mwizi, ukikamata mhalifu, na kama hujapewa approval na mbunge huyu, utaenda transfer. Ama utaambiwa utapelekwa Garissa ama Mandera.
Na bila shaka ni jambo ambalo itabidi tulifuatilie na asasi za usalama katika kaunti ya Kisii ili tuweze kufahamu upande wao ni wapi ambapo wamelemewa. Lakini kwa sasa hebu tuelekee katika kaunti ya Kisii, maanake kuna wananchi wengi tu ambao wana maswali kwako na wana kauli kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Kisii. Crispin, uwanja ni wako.
Naam, shukran sana Mashirima. Hapa nilipo nipo katika mojawapo ya barabara hii ikiwa ni barabara ya Kisii Kisumu. Niko tu na zaidi ya wananchi 50 eneo nilipo hapa. Nataka tu kutangamana nao tuweze kuzungumza kuhusu mustakabali wa kaunti hii. Tumekuwa tukishuhudia hali ya mshike mshike, kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya wanasiasa na ndio maana nataka kuzungumza na wananchi hapa watuambie tu hadi sasa mwelekeo wa kaunti ya Kisii ni upi? Wewe ungependa nini ifanyike ili kutuliza joto la kisiasa? Anza tuna.
Anza ujana.
Haya.
Asante sana watazamaji na wasikizaji. Jina langu ni Teresa Nyaberi. Mimi ni mkaaji wa Kisii County na ni mzaliwa wa Kisii County. Hakika mimi kama mama ninaomba ya kwamba tukiwa na gavana wetu wa Kisii County mzima, tukiwa na senator, tukiwa na women rep, tukiwa na MP, gavana yeye ameruhusiwa kusunguka Kisii County mzima na kufanya maendeleo, na MP anafaa kukaa katika eneo lake la constituency lake, lakini vile tunaona mvurutano huko kati ya governor na MP wa South Mugirango, hakika sisi kama wafanyabiashara imetuathiri vibaya sana, maana kitendo kama hiki cha mwisho kilitendeka huko South Mugirango, governor anapopeana bursaries sasa watoto kwenda kusoma, alafu muda punde si kidogo tu hivi unasikia mlio wa masasi, akina mama wakiwa wajawazito walikuwa na watoto walikuwa huko. Hakika hatukuona ni vizuri. Hata sasa hapa Kisii County CBD tunapofanya biashara tuko na uoga, maana wakati wowote utaweza sikia mlio wa masasi. Sababu ni kwamba gavana wetu na Osoro MP wa South Mugirango hawako pamoja.
Shukran sana. Hebu acha tupate kauli ya wengine hapa tukizungumza na huyu mzee hapa. Hebu tuambie wewe unaona hali hii inafaa kusuluhishwa kivipi kwa mtazamo wako?
Asante sana Citizen TV. Mimi kwa majina naitwa Ramadhan Ogosa Abdullahi, ni chairman wa Muslim Community Kisii. At the same time, mimi ni Luo Council of Elders chairman Kisii branch. Kulingana na fujo ambayo inafanyika hapa kati ya mbunge wa South Mugirango na gavana wetu Bwana Simba Arati, ningeomba ya kwamba gavana wetu, tunakuomba uitishe wazee na wakanisa, tukuje tukae chini tuone kama tunaweza kusuluhisha ugomvi yenu kati ya mbunge wa South Mugirango. Na ni hiyo maneno tu ambayo tunasema ya kwamba hapa Kisii tunataka amani.
Asante sana. Aha, maoni yako?
Asante sana Bwana Crispin. Kwa majina mimi naitwa Ezekiel Mokwa, mmoja wa mkaaji wa hapa Kisii Town. Kwa kweli gavana wetu Paul Simba Arati tunampongeza sana na tunamshukuru kwa vile anatufanyia kazi nzuri. Jambo la kwanza, tunaona venye ametufungulia mabarabara, tulikuwa tunasumbuka na barabara, ametusaidia hapo. Jambo la pili, ametuletea sako kwa vijana wetu wa bodaboda. Jambo la tatu, tunaweza kemea kitendo ambacho kinaendelea kati ya yeye na mbunge wa South Mugirango. Swali moja tu tunaweza uliza, askari wanasema ni watumishi kwa wote. Sasa kwa watu wote, mbona sasa wanaleta tena ndio maaskari wanakuja Kufanya maafa kwa wananchi wenye wanasimamia.
Nao pia wengine pia upande huu wangu wa kushoto, karibu tuambie, na labda ukiwa na swali kwa gavana pia atakuwa anawasikiza. Hali iko.
Naitwa Victor Bonchete, mimi ni katibu mkuu wa chama cha Clinical Officers Kisii Branch, pia ni mkazi wa Kisii. Your Excellency, I think we campaigned for you together when we were electing you, and we signed a charter for healthcare workers. Healthcare workers tuko na issue tatu zenye tunataka usuluhishe kwanza. Promotions and designations, nurses wenye wajarudi kazi na health services sikuwa improved, that is employment of more healthcare workers. Hii kupigana yenu ya siasa ileti mwelekeo mzuri, kwa sababu kama workers wenu sisi tuko chini, tunaona hii picture namna gani? Sisi ni watoto wadogo, tunastahili kuelekeshwa. So tunasema ya kwamba mshahara inachelewa, hakuna promotions, intimidation of union officials. Kama saizi kuna mwingine amepigwa transfer na amepewa show cause letter na junior officer. KTRH imefuga umbwa, iliuma clinic officer juzi, tunafuatilia bado hatujapata majibu.
Asante sana. Ni maoni mseto tu kutoka kwa wakazi. Hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hali ya leo?
Mimi kwa majina naitwa Adriano Songo. Mimi nataka Mheshimiwa Simba Arati wasikizane na Osoro wafanye maendeleo. Wananchi wanataka tu maendeleo, wataki vita, wataki kichochote. Na Osoro awachane na Simba Arati kabisa, afanye maendeleo, wasigombane. Wananchi wote wanasema wasigombane, wafanye maendeleo kwa wananchi wote wa Kenya.
Asante sana. Na Mashirima, watu wangali wengi hapa. Karibu tu tafadhali. Utaangalia kamera, songea tu hapa kando.
Kwa majina naitwa Kennedy, Pastor Kennedy Mogire. Jambo hili ambalo linaendelea kwa sasa kupitia kwa mipango ya giza, kwa sababu tunapotazama Osoro hayuko peke yake, na nia ya kufanya yale wanayofanya si kutawanyisha watu tu, ni kuna nia ya kuangamiza kiongozi gavana wetu ili watu wapate nafasi ya kuendelea kuiba pesa zetu vile walikuwa wamezoea kutoka hapo nyuma. Kwa hivyo tunaomba Osoro na wale ambao wanashirikiana nao, mkiua mtu ndio mpate nafasi ya kutuibia, hiyo itawasaidia hata na hiyo pesa itapotea.
Asante sana.
Gavana, tunakutia moyo, usife moyo, wewe chapa kazi. Vita itaendelea, lakini ushindi upo.
Na mimi kwa majina naitwa Isaac Sagini, ni mkaaji wa hapa Kisii. Kwanza kabisa ningempongeza gavana wetu wa Kisii County, ni mchapakazi, amejaribu kufanya kazi na hii miaka tunaona atafanya kazi. Swali moja ningeuliza serikali yetu, kwa nini hii inafanyika Kisii County? Kwa nini kila siku kila mwezi ni Kisii County? We are appealing to the PS of Internal Security aweze kushika wale wote wenye walifanya maafa huko South Mugirango. Ndio maana tuweze kujua sisi kama Wakenya na wa Kisii County tukuwe na amani.
Kando na kile ambacho kimekuwa kikishuhudiwa, mvutano wa hapa na pale, je, wewe ungependa gavana ashughulikie masuala kama gani wakati huu ambapo ako uongozini?
Kwa majina ni mama yule mnajua anaitwa Insensense ya Down Down. Leo niko Kisii County hapa. Vile ninaona gavana wetu nataka mimi akaze kamba kabisa, akanyage pipe afanye kazi. Mimi ninaona ni vile tu wanamfanyia hivi ili asifanye maendeleo. Najua gavana wewe, you are a brave man, do the necessary, has like Kenyans, we are together with you. Thank you.
Na kwa sekunde chache tu, ungependa labda gavana aweze kusisitizia masuala kama gani wakati huu?
Mara ya kwanza nasema tunamshukuru gavana yetu mpendwa Simba Arati, na anapendwa na jamii yote ya Kisii mzima. Yeye ndo rais wetu wa kaunti, na sisi tunakatai mambo ya Osoro kukuja kupigana na president wetu wa Kisii County ambaye ni Simba Arati. Hatuwezi kubali, na tunamshukuru sana kwa maendeleo ameleta Kisii County.
Naam, shukrani. Wacha tumalize huyu mzee wa hapa. Hebu tuambie wewe ungependa kaunti ya Kisii iweze kuongozwa kivipi?
Kaunti ya Kisii mimi naona iko mzuri, sijapokuwa mimi naona Osoro anachokosa gavana wetu kidogo, lakini wacha wakae waelewane.
Naam, shukrani sana.
Na Mashirima, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakitaka gavana aweze kutekeleza wajibu wake, na vile vile wafanyabiashara ambao wamezungumza hapa wanasema kwamba kutokana na mgogoro wa mara kwa mara pia wao kuna jinsi ambavyo wanaathirika, kwani huwezi fanya biashara katika mazingira ambapo haifai kwa wafanyabiashara. Ndio maana wangependa labda viongozi hawa wawili waweze kuona njia ambavyo mwelekeo wa Kisii utakavyokuwa na jinsi ya kurejesha amani ya kudumu katika kaunti hii ya Kisii. La sivyo tutakuwa tukiachia hapo. Kwenu tena Mashirima studioni.
Naam, shukran Crispin. Namwona hapa gavana amekuwa akiandika andika, umenakili baadhi ya maswali ambayo yametumwa na pia zile kauli ambazo zimetolewa na wenyeji kutoka kaunti ya Kisii. Lakini kuna lile jambo ambalo limetajwa mara kwa mara kwamba Osoro ni kama anamchokoza Simba Arati. Hebu tumsikize Osoro mwenyewe anasemaje.
Kwa hivyo yale ambayo yalitokea last week, asua tarehe 8, mimi niliandika barua kwa polisi tarehe 4 nikiwaomba ruhusa nifanye programu zangu za maendeleo katika eneo langu la bunge ya constituency, wapeane security. Hivyo ndio mimi hufanya kila wakati, kwa sababu mimi naheshimu idara za kisheria, naheshimu DCC, naheshimu security team za Kisii. Nikamwambia kwamba siku ya Jumatatu nitakuwa nikipeana scholarship kwa wale watoto tunaita Osoro Care Club, wale watoto ambao mimi nasomesha na pesa zangu, watoto 800, kama tu vile nitafanya wengine wa hii wiki, wale wameenda form 1, wale watoto wanapata 350 and above, mimi wasomesha constituency yangu. Nikaandika barua kwa polisi tarehe 4. Nikaandika pia barua kwa polisi nikamwambia kwamba nikimaliza hapo nitaenda kufungua barabara ambayo inaitwa Nyakembene Nyabisase Road, barabara ambayo nilikuwa nifungue, ambayo barua iko hapa, ndio hiyo inaonyesha kwamba nilikuwa nifungue hiyo barabara, na barabara nyingine inaitwa Nyansembe Moticho. Kwa jumla wiki hii nafungua barabara 25 kwa constituency, 25 kwa constituency yangu mimi peke yangu. Mimi sina ratiba ya gavana, kwa hivyo sijui. Ilikuwa tu bahati mbaya kwamba kidogo pia yeye alikuwa ana program Nyakembene mahali inafaa kufungua barabara, lakini mimi nilikuwa nimeandika barua kwa polisi nikiomba ruhusa na mimi sijui. Baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa, hey, watu wamejaa hapa Nyakembene, inaonyesha kwamba kuna mgeni anakuja. Nikaambia watu wangu na contractors, toeni grader hapo na tractor, badala tuanzie barabara Nyakembene tuanzie Nyabisase, badala sasa tu crash. Na nikaambia askari, tulikuwa na askari kwa mkutano wangu, tulikuwa na wao function kabisa, wamejaa, walikuwa hapo kwa sababu walikuwa wamepata, nilikuwa nimepata idhini yao. Tulikuwa tutoka ya wote wanafikiria kwamba mimi ndiye nilichokoza mkutano yake, lakini yeye ndiye alinichokoza. Naenda kufungua barabara ya Nyansembe Moticho siku hiyo hiyo ambaye ameona kabisa barua ilikuwa kwa polisi, barua yangu nimeonyesha tarehe 4, function yangu ni tarehe 8. Kwa hivyo niliandikia barua, nilipeana 4 days na sheria inasema ni 3 days.
Naam, amesema wewe ndo mchokozi gavana. Haya, tuambie nani ambaye amchokoza mwenzake na hili swala litasuluhishwa kivipi?
Wacha Mashirima, nataka tu nikuulize wewe kama mwanahabari, kama umepata kwamba nimekuja kwako napeana basari, haina uhusiano wowote na barabara, unatokea wapi na risasi na bunduki?
Manake
Swala ni kwamba angekuwa hata anatengeneza barabara. Unajua hii ni story ambayo wametengeneza sasa na polisi kwamba walipeana barua. Hiyo ndio ujanja uliopo. Hiyo ni ujanja kwamba kulikuwa na barua polisi. Sasa kwa sababu wanajua wako on the receiving end, hiyo ndio biashara wanafanya. Niulize tu, usawa, Mheshimiwa Osoro alikuwa amalize mambo ya basari ya kwake, akuja afungue barabara. Kulikuwaje sasa mambo ya risasi ikaanza kupigwa? Amesema mimi ndio niende kuchokoza. Kama nilimchokoza ni bunduki angetumia. Watu wake ambao walikuwa wanavunjika kupiga watu risasi. Hata huyu Salasi ambaye alikuwa katika mkutano alikuwa ameenda matanga, amepiga mtu kofi. Kwa hivyo swala nataka niseme hii mambo ya kudhania kwamba watu wako na akili ndogo wataweza kuwa na Mheshimiwa Osoro lazima akubali. Nimekuambia Osoro vile anavyoongea hivi hivi ndivyo alivyo. Shida kubwa mimi niko naye ni wale ambao wanasukuma yeye. Osoro sio yeye mwenyewe anasukumwa.
Kwa sababu ukimuuliza ndio wewe umekuja kutengeneza barabara, mmekutana na Simba, mmechokozana, sababu gani ya risasi? Kama kuna uchokozi, mtu anakwenda polisi anapiga ripoti.
Na kuna mengi zaidi ambayo Sylvanus Osoro amesema, pia tutampatia fursa ili tuweze kumsikiza. Kwanza tunapumzika kidogo, kisha tutarejea hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.